Yep, once again mko naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu niko naye Kenny, director mbaya sana ambaye anafanya kazi nzuri sana. Leo nimekuja na kitu ingine kwa baba wa muziki, anajiita kwamba yeye ndiyo baba wa muziki, P Relax. Katika pita pita zangu, video hii ambayo alikwenda kuishuti inaitwa kwa jina la My Valentine. My Valentine ilinipatia shauku kubwa sana ya kuweza kuzungumzia. Kwa sababu gani? Kwanza ni video ambayo ni special. Tukisikiza mziki, ni mziki ambao ni special. My Valentine ni siku ambayo ni special. Pili, video vixen ambayo alikwenda kumtumia kwenye hii video ya My Valentine alinifanya mimi nikaweza kwenda kuwa na shauku ya kuweza kuizungumzia. Tatu ni kwamba location ambazo ziliweza kutumika hapa ndani ndizo zilinifanya mimi kuweza kwenda kuwa na shauku ya kuweza kuzungumzia. Nne ni kwamba walilazimisha mambo ambayo ni mambo ambayo yanawezekanika kabisa kubadilishwa kabisa, na hayo ndiyo mambo ambayo ilinifanya mimi nikaweza kuwa na shauku ya kuweza kuzungumzia video hii ya baba wa mziki P Relax, artist wetu mzuri sana. Tuweze kuona hapa mwanzo niliwaambia kwamba location, na pili ni kwamba ni video vixen wetu ndio huyu. Kitu cha kwanza kabisa, yani starting, waliweza kumpatia artist wetu mzigo wa kulazimika kumbeba mtu ambaye yani ni ngumu kubebeka, kwa sababu video vixen wetu ni mtu ambaye amebeba, ni mtu ambaye ni wa mwili kubwa, ana mwili mkubwa, lakini wakamlazimisha tu artist wetu akaweze kumbeba. Ilikuwa ni lazima kwamba ambebe tu, aonekane kwamba anambeba ndio ionekane kweli itakuwa special ama kitu gani. Unajua, like tukiangalia mind ya director, sijui alifikiria kitu gani, kwa sababu tukiona hapa anainua mpaka mguu, kumaanisha kwamba yule mtu ni mzito kumliko, ni mzito. Niliwaambia kitu cha pili ni location ambazo ziliweza kutumika hapa ndani. Location kama hii, location kama hii ambayo mimi nakosa kwenda kuitazama, sijui ni mimi ndio nasema eti kwamba hii location haiendani na Valentine, ama ni kweli mambo ambayo iliweza kuyafanya hapa ama location ambayo ilikuweza kutumika hapa haiendani na Valentine. I don't understand. Ni kwamba director tusiku nalazimisha vitu vingine, vitu kama hivi ambavyo vinaweza kutupea aibu tuache, kwa sababu hata tukiangalia kweli mavazi hayakuwa yanaendana na artisti wetu. Kusemesha ukweli, acha tu ukweli uanze kutuweka huru. Mavazi ambayo yalikuweza kwenda kutumika hapa hayakuwa yanaendana na artist wetu. Na shabaha gani ya artist kuweka aka kitambaa? Ndio kuonekana kwamba wewe ni artist mkubwa, ndio kuonekana kwamba wewe kazi zako ni kubwa, ama ni kuonekana wewe sasa ndio star? Kwa sababu vitu vingine si mpaka uvilazimishe viwekwe tu, vitu vingine ni kelele, kwa sababu tukisema hizi vitu kweli, location, mavazi, kofia, naweza nikasema kiato, like Tukisema hizi kofia ni za shambani tutakuwa tunakosea. So vitu vingine madirector, usikui tu unasikiliza maneno ya msanii ama artist anataka kitu gani. Hapana, na wewe unaangalia kwamba kitu gani kinaweza kunipa heshima katika kazi yangu ambayo mimi ninayoifanya. Si kufanya tu kwa sababu ni kufanya, no. Fanya kitu ambacho na wewe pia kinaweza kukuletea heshima ama kikakuletea wateja wengine wakataka kufanya kazi na wewe. Na kile ambacho tunasema kwamba Kakuma Music to the World itafika pale ambapo kila mtu ataelewa nafasi yake ni gani. Ataelewa kwamba mimi nafaa kuwa hapa, mimi nafaa kucheza hii character, nikifanya hivi mimi ndio kitu inakuanga poa. Hiyo kitu ndio itatufanya sisi music yetu inafanya nini? Inakuwa na heshima, inakuwa na ubunifu, inakuwa na utaalamu, inakuwa na uzuri. Kwa sababu tukisema kweli, na mimi naye naenda nakaa kabisa kwenye watu hapo eti nasema hapana, sisi tuko na artist wakali, like inakuja kama kitu kama challenge, na kisha nasema, wananiambia basi nipe ile video best kabisa ya Valentine, mimi naye nikuje nilete video kama hii ya location kama hii. Serious. Kwani ililazimika tu hii sehemu ndio inahitajika tu hii wimbo ya Valentine iwe? Na hayakuishia hapo, mambo yenu yaliingia mpaka ndani. Ndio hapa mambo ambayo yalianza kuchemka, ndio hapa kabisa. Hapa video vixen wetu kijasho kinamtiririka mpaka inadiriki kuwa kwamba yeye ndiye atakayejifuta kijasho. Kwani akukukua nani mtu wa makeup, akukukua designer? Na kama hao wote hawapo, director kazi yako wewe ni nini? Kwa sababu ni wewe ambaye una hold camera. Na haya makosa haya ya kijasho, haya makosa haya ndio makosa tena yalitendeka kwenye video ya Khalifa, J Khalifa ya Focus, video ya Focus, ndio haya makosa. Lakini tuliacha tukasema hapana, lakini saizi imekuwa kama mazoea. Yaani imezoeleka sasa kusema eti kwamba inalazimika tu kama tukishaweka, tukisha set camera na tumeingia kwa set, tumeshachukua scene, haina haja ama tushachukua footage, haina maana ya kufuta. No. Kazi si lazima ifanyike siku moja. Kazi unaweza kufanya na unasema hapana, nao hivi tunaweza kuchange hapa, hapana, hii inahitajika masaa fulani. Kitu inakuanga na masaa, si kufanya kitu tu kwa sababu unafanya mpaka mtoto wa watu kabisa, yani anateseka na kijasho, na wewe kama director unatazama tu eti no hivyo tu, ona kabisa kweli. Yani amesikia mpaka kijasho kinamuasha mtoto wa watu, kijasho kimemuasha, kimemtiririka. Na unajua like kwa mawazo ya kibinadamu tukipiga hesabu sasa, kama yeye anaumia hapa usoni, tukipiga sasa mahesabu mawazo ya kibinadamu manze, vitu zingine si za kuacha, si za kuacha. Director najua aliye shoot hii ni director Omi, ni director Omi. Sasa vitu vingine si mpaka tuanze kuviongelea. Yaani sisi tukianza kuviongelea inaanza kufika sehemu ambayo si nzuri. Like kama hivi mnashindwa kugundua makosa madogo madogo kama haya kabisa. Yaani gani ambayo mtayaweza? Makosa kama haya kweli ya jasho yanamtiririka hivi mtoto wa kike. Eh? Ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Kwa sababu gani vinaumiza? Vinaumiza kwa sababu video ya Valentine ni vitu ambavyo vishagatengenezwa na watu wengi sana, lakini madirector kwa sababu ya kutokufuatilia kazi Yaani wanajali kile ambacho tu wanaweza kufanya, hawataki kugrow, hawataki kukua, hawataki kugeuka, hawataki ubunifu uwe mkubwa. Niliwaambiaga na nikasema first time, nikasema kwamba copy paste si mbaya, lakini angalia, kwa sababu wewe umeileta kwa sasa hivi, umepaste kwa sasa hivi, jaribu kuongeza tena ubunifu zaidi, ndio kile ambacho kama umekopi kionekane kwamba yeye alikuwa amekosa kitu fulani pale ndani, wewe ukakiongeza. Lakini sisi waga tunajali tu kufanya kazi, tukisha hold camera, hatutaki kujali, yani hatutaki kujali kabisa, kwa sababu hapa kweli huyu msichana mumemtesa, video vixen wetu mumemtesa. Hapa balloon mungeweza kutumia balloon. Balloon ni 10 bob, za 150 zingejaa haya yote maeneo yote, na mlikuwa nasema sema eti kwamba oh asilani haya, na nilikuwa nimesema tu hayakuishia hapo makosa maze. Ona hadi video queen wetu anaanza kujitoa nguo, ni kwamba ilikuwa imemkwama na inamuumiza, anafeel ile pain. Na wewe director ambao una hold camera unashindwa kugundua hapana, ile nguo haikai vizuri shingoni, unaacha. Ubunifu. Tutawaambia namna gani mwelewe kwamba ubunifu si kitu ambacho kinahitaji hela, si kitu ambacho kinahitaji utulivu wa akili yako, utulivu wa eneo ambayo upo, kwa sababu kila kitu kinaendana na mazingira ambayo upo. Hautataka mazingira ambayo wewe haupo alafu ongeze ubunifu gani sasa? Hata upewe eneo useme hapana, hii eneo tumekupea, kama una ubunifu ni nini utakachokifanya? So I hope guys, hivi ambavyo mimi naviona ni kwangu tu mimi. Kwa wewe ambao unatazama, kama unaona vitu kama hivi pamoja na mimi, tafadhali angusha comment yako hapo na nitaifuatilia ili tujue kwamba makosa ni ya kwangu ama makosa ni ya director. Kwako, kwa macho yako sasa wewe, makosa ni ya director ama makosa ni ya msanii ama makosa ni ya video queen wetu. Mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secrets of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu alikuwa Kenny, director mbaya sana. Tunapatikana kwa platform zote. YouTube tunapatikana kama Secret of Future, TikTok tunapatikana kama Secret of Future, IG tunapatikana kama Secret of Future, Facebook tunapatikana kama Secret of Future. Thank you na tunawapenda sana.